Yanga hawana uvumilivu, wamekosa busara, wamekosa hekima. Yule kocha mkubwa amewapa ubingwa. Yanga hii itafungwaje? Imetokea wapi? Kwa Gamondi. Gamondi ndo kapokea kijiti kama akafanya vizuri mpaka kukatoa ule wimbo Yanga hii unaifungaje? Ina maana kazi kubwa aliifanya yule babu. Sasa leo hii unakuja unamvunjia mkataba kwa sababu amefunga michezo miwili. Wewe utakufungwa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Tumeona Simba imeorodheshwa kwenye vilabu vinavyowania kufuzu kuelekea kwenye FIFA World Cup duniani.
Mimi nimeona kwenye mitandao na nimesikia baadhi ya watu wanaliongelea hilo na mimi nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu kwani Simba ni timu kubwa, timu ambayo inajulikana duniani na Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa Simba kuorodheshwa
Kwa hilo umefurahia sana wana Simba.
kabisa, sababu ni jambo la heri. Unajua timu yako ikijulikana duniani ndio nzuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea na sisi tukaonekane zaidi. Na ule champion wa kusema yani kusema wa sita Afrika inatakiwa ijionyeshe kwa vitendo.
Wa saba sio wa sita.
Ndio hiyo wa sita wa saba ni mle mle.
Imeshuka nafasi moja ya saba.
Nafasi moja sawa ya saba. Lakini tuonyeshe kwa vitendo kwamba na wao nao wanathamini mchango wa Simba. Na ndio maana umekuta ipo kwenye orodha kwa sababu tayari wanaitambua.
Tuangazie ujio wa kocha Sead Ramovic ndani ya klabu Young Africans. Ameingia kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi ambaye alifurushwa kwa maana ya kuvunjiwa mkataba na kutimuliwa. Umelipokeaje jambo hilo la kufukuzwa kwa Gamondi, lakini vile vile anaingia kocha mpya Sead Ramovic akitokea kule TS Galaxy Afrika ya Kusini?
Mimi sikulipenda. Sikulipenda na lilinyonyesha kidogo kwa sababu Gamondi amefanya makubwa Yanga. Gamondi amelisi mikoba ya Nabi na amelisi vizuri. Sababu Yanga amefanya vizuri kupitia Gamondi. Kwa hiyo Gamondi kwa kukosa mechi mbili zile sio ndo kumfute au uvunje mkataba. Yale amefanya makosa, amemuonea. Hata kocha anayekuja manake akifungwa mechi mbili watafanya hivyo hivyo manake.
Nataka kuniambia kocha Gamondi amefukuzwa ndani ya klabu ya Young Africans kwa vile alifungwa mechi mbili mfululizo?
Mbona nyuma ukusikia? Kabla Yanga hajafungwa ulisikia taarifa hizo?
Watu wanasema kocha aliitwa kwenye kikao hakwenda, akasusia kikao akakacha, ndio sababu labda wameweza kumfukuza.
Wamemuita kwenye kikao baada ya kufungwa mchezo miwili. Kabla ya kumuita labda kuna maneno machafu washaanza kumtumia, ndio maana usiku alifuta peji. Akaja kwenye peji yake akafuta mambo ya Yanga kwa sababu tayari kashaona hapa kuna nini? Kuna tatizo. Yanga hawana uvumilivu. Wamekosa busara, wamekosa hekima. Yule kocha mkubwa amewapa ubingwa. Yanga hii itafungwaje? Imetokea wapi? Kwa Gamondi. Gamondi ndo kapokea kijiti kama akafanya vizuri mpaka kukatoa ule wimbo Yanga hii unaifungaje? Ina maana kazi kubwa aliifanya yule babu. Sasa leo hii unakuja unamvunjia mkataba kwa sababu amefunga michezo miwili. Wewe utakufungwa.
Manake kocha Miguel Gamondi kumuondoa ndani ya klabu ya Young Africans manake ni makosa kwa wana Yanga wameyafanya.
Makosa makubwa amefanya. Sababu yule kocha wewe mwenyewe umeona, wewe mwenyewe Mnyasa unajua Gamondi ni nani? Gamondi amesimamia mpira wa aina gani? Yanga alikuwa na perform kwa nguvu ya aina gani? Kama Gamondi alifanya kazi kubwa Yanga pale, leo hii unamfukuza mtu kama yule mwenye uwezo mkubwa, ameifanya klabu ionekane vizuri, Afrika inashiriki leo sasa hivi imeingia inaingia robo finali kwenye klabu bingwa. Yaani ikicheza vizuri ishaingia robo finali. Kwa hiyo inahitaji kuingia juu zaidi hapo. Ina maana yeye ashasema mimi nichukue ubingwa au nifike kwenye finali. Kauli yake yeye nyuma hapo alishasema. Kwa hiyo ungemwacha waone mbele anakwendaje. Kwenye sababu huku kwenye klabu bingwa amefanya vizuri. Kwa hiyo amekosa kwenye ligi, unamfukuzaje huyo kocha? Hebu niambie. Angeharibu kwenye klabu bingwa kama nyinyi tunataka tufike klabu bingwa tufike mbali. Sawa eh? Afu kocha ameharibu, hatumtaki, ile kidogo inamata. Lakini kocha klabu bingwa kafanya vizuri, mmeshinda mechi nyingi alafu hamjafungwa ovyo ovyo. Mmecheza mpira mkubwa. Hiyo nadhani umenielewa. Hata Mamelodi wamecheza nao Mamelodi, mpira ulikuwa mkubwa ule. Kwa hiyo Yanga iko vizuri, lakini bado kufunga mechi mbili wamefika sehemu kumfukuza kocha. Makosa makubwa amefanya Yanga. Yatakuja kuwagharimu baadaye.
Kwa hiyo nyinyi wana ubaya ubwela mnasemaje?
Sisi kwa tunawatakia mema, sababu ujue adui yako usimpige sana. Unampiga kidogo baadaye unamuomba pole.
Mbona umekuwa mpole sana ulivyosikia Sead Ramovic ameingia ndani ya klabu ya Young Africans akitokea TS Galaxy Afrika Kusini, raia wa Ujerumani, anakutisha sana.
Mimi anitishi sababu ni kocha kama makocha wengine tu. Kuna makocha wako wengi Tanzania wana uwezo mkubwa tu, lakini bado Simba tuko vizuri, tunacheza mpira mzuri, Simba anacheza, hamna shida, si hatutishi. Ni kocha kama kocha mwingine, ila tunawaambia watamfukuza mapema naye kwa sababu bado hajakaa sawa na klabu, hajakaa sawa na timu, hajajua timu ikuje. Ndio kwa anaanza kuiangalia kwenye mitandao. Sasa itamuumiza ile.
Hata utani bwana.
Lakini Gamondi alikuwa ashakamata mpira wa Tanzania, anaujua vizuri tayari. Sasa unamtoa mtu ambaye anajua mpira wa Tanzania vizuri, unamleta mtu ambaye anaanza. Na wewe unahitaji ufanye mafanikio, upate mafanikio, unapataje mafanikio?
Wanaenda kucheza mchezo dhidi ya Al Hilal ya FROLENT IBENGE Benjamin Mkapa. Vipi mchezo unauonaje?
Sasa huyo Ibenge anajua vizuri Yanga. Alafu nampa kocha huyo. Ibenge anajua Yanga vizuri na Ibenge atafanya vizuri kwenye hiyo mechi.
Nataka kuniambia wananchi watapigwa?
Watapigwa na Ibenge serious.
Hata masiara bwana.
Kocha kuja mfumo mwingine, sio mfumo ule tena. Jibu nielewa? Hata mwanamke leo ukimfukuza kwa mwanamke mpya anakuja mbinu zingine, sio mbinu zile ambazo umeshazoea wewe.
Alafu nimeona vile vile katika ukurasa rasmi wa Facebook wa Al Hilal baada tu ya kumuondoa Miguel Gamondi na kumuingiza Sead Ramovic, waliweza kuposti kwamba Young Africans, timu ambayo tunaenda kucheza nayo Tanzania, wamemuondoa kocha, wamemuingiza kocha. Hilo linamaanisha nini?
Kuna sababu nilikuwa nilichokwambia kwamba Gamondi alikuwa na mfumo pale tayari. Al Hilal si marafiki zao walikuwa washakuja kucheza nao wale. Kwenye Yanga Day wamecheza na wale. Yanga wakafungwa na Ibenge. Ibenge leo anaijua Yanga. Sawa, lakini huyu kocha mpya huyu Milovan si nani huyu? Kocha mpya bado haijui Yanga vizuri.
Sead Ramovic.
Siji Mavic haijui Yanga vizuri na kocha huyu hajaijua timu ya Ibenge vizuri. Ila Ibenge anawajua Yanga vizuri. Tegemea kuna mchezo gani?
Wewe anasema mtafurahi.
Asitafurahi zaidi kwa sababu tayari wameharibu wenyewe.
Wao watafunga.
Atafungwa tu.
Si goli ngapi?
Si chini ya goli 3 au 2.
Kama siara bwana.
Kabisa kabisa. Sasa Ibenge amejipanga, anahitaji kufika mbali sasa hivi. Na amesajili, asikwambie mtu. Na amesajili. Kwa hiyo kuna kazi pale. Sikwambie sio mechi ni nyepesi kama unafikiria wewe. Hata ile mechi ya Tabora inaweza kuwa na afadhali.
Tuje sasa upande wenu. Nyinyi na nyinyi mnaenda kwenye mechi ya kimataifa. Mechi yenu mnajipangaje kuhakikisha mnaendeleza ushindi wa ubaya ubwela katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Ile kauli ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Je, safari itaendelea?
Ile kauli inaendelea, afu mbele inachagizwa na ubaya ubwela.
Kama siara bwana.
Kabisa. Na shida yote sisi. Bravo anakuja na kaa pale. Tena si chini ya goli 3. Utakuja kuniambia.
Mtamfunga?
Si chini ya goli 3 Bravo anapigwa uwanja wa Taifa. Serious. Simba kwenye michuano ya klabu bingwa, michuano ya shirikisho ya kimataifa wachezegi hata siku moja. Achezi. Anacheza mpira mkubwa kuhakikisha anafanya vizuri. Na hasa wameanza nyumbani, wamekuja nyumbani kwetu wataumia. Wataumia uwanja ule pale hatoki mtu. Ukitoka mtu salama pale chupu chupu pale draw.
Draw.
Ndio chupu chupu umetoka pale. Lakini asilimia kubwa Simba lazima kugonge kwenye uwanja ule.
Kwa hiyo utafunga.
Wanafunga Simba anashinda. Na sasa
Magoli atafunga nani?
Magoli sababu Simba ina wafungaji wengi pale ndani. Hata ukiangalia sasa hivi kwenye rekodi ya kufunga watu wa magoli mawili, matatu, mawili wako wengi. Kuna Simba ina magoli mengi, hafungi mtu mmoja. Sasa akasema anaweza akafunga Ateba asifunge. Akafunga Zimbwe. Sasa akasema je afunga au asifunge, akafunga Mavambo. Kwa hiyo wako wengi, Simba wanaweza kucheza mpira na kushinda magoli. Hata kuna goli imefungwa na nani? Imefungwa na Ngoma. Sawa, kuna goli imefungwa Chamaron. Sawa. Kwa hiyo Simba ina wafungaji wengi. Usije kusikia hadi Kamala akaja akashinda yeye.
Golikipa kafunga.
Piga kona kaenda na akapiga kichwa akashinda. Usije ukashangaa. Sababu kama mabeki wanashinda, kwa nini kipa asishinde naye?
Bana, shukrani sana.
Asante.